Mchezo wa bao ambao hujulikana kama Omweso ni moja kati ya michezo mikongwe na ya kijadi zaidi nchini Uganda. Mchezo huu huchezwa baina ya watu wawili kwa kutumia ubao wenye mashimo 32, kila upande wa mchezaji ukiwa na mashimo 16. Wachezaji pia hutumia kete 64 ambazo hujulikana kama empichi, na ili mmoja kuibuka mshindi, anatakiwa kutumia zamu yake kuchukua kete kwenye mashimo ya mpinzani wake na kumzuia ili ashindwe kuchukua hatua yoyote na kukosa anapocheza. Kwa miaka mingi Omweso uliwavutia watu wengi nchini Uganda na kuwa maarufu sana hasa katika baadhi ya wafalme wa Buganda. Hata hivyo, kutokana na kubadilika kwa nyakati, mchezo huu unaonekana kuelekea safari ya kuangamia, kwani enzi hizi vijana wengi hawajui kuucheza na wengine hawautambui kabisa.
Omuzannyo guno gwa dda, ky'ova olaba bazeeyi be
Mchezo huu ni mkongwe, ndio sababu hadi leo wazee ndio wanaocheza. Ulikuwa ukichezwa katika kasri za wafalme wa Buganda. Wafalme walikuwa wakiwaalika watu ili waburudishe kwa kucheza, na walikuwa wakiwaalika tu wazee, sio vijana wadogo. Kutoka jinsi ufalme ulivyozidi kupungua maarufu, mchezo huu nao ukasalia kuwa tu wa wazee na ndio wanaopenda zaidi.
Abazeeyi era ne basigala nga ate be bagumanyi nga be bagwagala ate.
Omweso Omuganda gulina obuzibu bungi, si mwangu bantu.
Watu wengi hawapendi kucheza Omweso kwa sababu ya pesa. Kuna baadhi wanaosema kwamba bila pesa hawawezi kucheza. Pesa ndio imeharibu kila aina ya mchezo.
Kyokka kye kisse buli kazannyo konna kintu ki.
Kwa mitindo yake mbalimbali, Omweso uliwaburudisha wachezaji, kuleta hamasa miongoni mwa wanajamii pamoja na kuwafundisha wachezaji hesabu. Lakini kutokana na kizazi cha sasa kukumbatia sana michezo ya kisasa kama ludo na uchezaji wa karata maarufu kama matatu, kuna hofu kwamba huenda mchezo wa bao au Omweso ukafifia na kizazi cha wazee nchini Uganda.
Enzi hizi ni za kisasa na michezo tunayojua sasa hivi ni ya kucheza karata pamoja na michezo mingine ya kizungu. Unaweza hata kuchukua mwaka mzima bila kuona watu wakicheza bao, lakini michezo mingine kama pool table imeenea kila mahala. Inabidi wazee watufundishe kucheza bao kwa sababu wasipofanya hivyo mchezo huo huenda ukafifia pindi utakapoiaga dunia.
Bwe bavaawo nagwo genda kuvaawo.
Ensonga nyingi eziviriddeko abantu ova ku myeso.
Sababu kadhaa zimewafanya watu kutopenda kucheza bao na kukumbatia michezo mingine kama ludo. Kwa mfano, bao huchezwa tu kati ya watu wawili pekee, lakini mchezo wa ludo huchezwa na watu wanne. Kwa hivyo ludo huwaburudisha wachezaji wengi wakati mmoja, tofauti na Omweso.
Kitegeeza abanyumirwa muba bangi osinga ku mweso.
Inadhaniwa kuwa huenda jina la mchezo huu Omweso lilitokana na neno la Kiswahili mchezo. Kwa wengine, mchezo huu ni mgumu sana, wenye kuchezwa haraka na kuhitaji kutumia akili nyingi, lakini kwa wachezaji wake, Omweso hujenga sehemu katika maisha yao, kwani huwapa furaha na pia kuwasisimua.